ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم ناصحا لنا مراعيا للأسرة ومراعيا لمسؤولية كل منا مع أسرته، يقول الرسول: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. إخوة الأفاضل وأخوات الفضيلات، hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na maghfira bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika khutba yetu ya leo tutakayozungumzia ni katika masala ya jamii ambayo yatuhusu sisi Waislamu wote katika kujenga familia zetu. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo yanatokea katika familia zetu ambayo ikiwa hatutayachunga na hatutuzingatia mafundisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa katika walioangamia na waliopotea. Wengi wetu tukiangalia katika familia zetu ambazo ndio msingi wa kuijenga jamii, lakini utakuta familia zote tunapolea, hususan tunazungumzia masala ya kulea watoto. Khutba inalenga saa, maudhui yangu ni kwamba pale inapotokea khilafu baina mume na mke wakaachana, kuna mambo mengi yanatokea tena mazito, na kunakuwa hakuna subra kabisa, hususan kwa jinsia ya pili ya kike. Na sio kwamba tunaidhulumu, lakini ndio hiyo inakuwa ina mtihani mkubwa sana. Kuna wako ambao wanafikia hadi kufanya kibri na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutaelezea baadhi ya mambo ambayo yanatokezea wanayofanya dada zetu, na upande mwingine ni wanaume pia ambao tutazungumzia na nini tufanye. Na hakika kabla kwenda huko, naishukuru serikali yetu na katika juhudi ambayo inayofanya katika mahakama ya kadhi, masala haya sasa hivi yanachukuliwa na yatakuja kufanyiwa kanuni na sheria ambayo itakuja kumwongoza Muislamu kutokana na mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini haya masuala ilikuwa hatuna kanuni na sheria za mahakama kadhi, na zinakuja na zitatangazwa suni insha Allah. Na yote hiyo katika juhudi ambazo tunazichukua sisi Waislamu, na tutapoona makosa kwa kurakibisha na kutoa nasaha, na hao wanaofanya juhudi yote, basi Mwenyezi Mungu awape kheri. Ingawa ndani ya sisi baadhi ya Waislamu wanapiga vita kuja kanuni na sheria hizo, kwa sababu zinawagusa katika masala ya kifamilia ambayo hawataki kuwajibika nayo. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani tukufu kwamba ametuumbia kutokana na nafsi zetu sisi wenyewe wake. Kwa nini ametuumbia wake jinsi ya pili? Litaskunu ilaiha, ili mpate kupata utulivu. Utulivu sio peke yake utulivu wa shahawa, kwamba umepata sehemu ya kuburudisha nafsi yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba hili jambo. Kwa hivyo ametuumbia nafsi ile ya pili, jinsia ya pili, kuburudika nayo, sio peke yake kwenda kustarehe alafu kamaliza starehe ikawa basi. Sehemu ya kustarehe katika maisha naweza kusema ni 1% tu, lakini sehemu ya majukumu ni 99%. Majukumu ya nafsi yako, majukumu ya mwenzako ambayo unamchunga, na majukumu ya watoto. Na anapokusha kuja majukumu ya watoto, ina maana pande zote mbili, mume na mke, watakuwa na majukumu nayo. Leo kesi nyingi hususan hapa Zanzibar na Waislamu hapo mahakama ya kadhi imeoza kesi, zimeoza kesi. Tunakuja tunaswali khamsa salawat, lakini hatutaki sisi Waislamu kwa sababu ya kibri zetu, na sio kwamba hakuna mafunzo ya Kiislamu. Hatutaki kusuluhishana, ni kwa sababu al-kibri. Mwanadamu anakuwa anaweka katika nafsi yake kibri na kutaka kushindana na mwenza wake. Na khilafati hizi nyingine Zinaingiliwa na familia. Wengine wanasimamia kidede, wanasimamia kidede kutaka kuona kwamba mtoto wa mwenzie anavuliwa madaraka kwa baba yake na kwa mama yake, au wanamfeva upande wa mmoja ili mwenzake apate kuteseka na majukumu yale. Lakini waelewe kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa majukumu haya pande zote mbili, na kila pande inatakiwa ichukue jukumu lake. Mshairi anasema katika kumwongoza mwanamke, na ndiyo nguzo ya mwanzo mwanamke ya kujenga familia, na ndiyo hiyo hiyo nguzo ya mwanamke ya kujenga jamii. Ndio maana akasema al-ummu madrasatun, mama ni chuo. Idha a'dadtaha, ikiwa tamwandaa uzuri huyu mama. Ametangulizia kuhusu mama, lakini of course ni mtoto kwanza unaanza kumlea, ni mtoto wa kike. Tangu anatoka pale kwenye tumbo la mama yake unaanza kumlea, ina maana unaanza kuanza kuilea familia. Na kwa nini akaakhas ummu? Kwa sababu yeye ndio mwenye majukumu mingi sana kukaa na mtoto. Ima yule mtoto atakuwa na maadili mema kwa sababu yeye ni mwenye kufuata yale maadili mema, au yule mtoto atakuwa anamuongoza katika maadili mabovu kwa sababu yeye anafuata maadili mabovu. Kwa sababu kiumbe kinaiga, na mtoto anakuiga tangu alipokuwa mdogo. Akikuona ndani ya nyumba unapiga matusi tu, mfano unamtukana mkeo tu mbele zao, atakapokuja kuwa mkubwa atakutukana na wewe. Kwa sababu gani? Tayari umeshamfundisha maadili mabovu, ameshakuona unatukana, huna stara mbele yako. Kwa hiyo na yeye ataiga, na yeye anakuwa, baadaye atakuwa na uhuru. Na mwanadamu kila miaka ikienda mbele, sio kwamba anazidi umri, bali anapungua umri, kwa sababu kila siku ikija na kila thania, manake unapunguza time yako na siku zako za kuishi hapa duniani. Na ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu amesema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Na haya mauti ujijue tu yeke, wakati wowote anaweza katokea. Sasa majukumu yako umeyachukua vipi kama ni baba na kama ni mama? Ndio pale tunarudia tena, al-ummu madrasatun, mama ni chuo. Idha a'dadtaha, ukikiandaa hichi chuo tangu udogo, unamwandaa yule mtoto wa kike kuja kuwa mama, kujenga familia na kujenga jamii. Anasema nini? A'dadta sha'ban tayyibal a'raq, utakuwa umejenga jamii yenye maadili mazuri. Na kadri inavyokwenda utandawazi, lazima tukubaliane, zama ambazo waliokuwa wakiishi masahaba sio zama zetu. Hakukuwa na vishawishi kama hivi vya elimu na teknolojia vyote ambavyo vingi sasa hivi vinatumika katika kupotosha maadili. Zama za matabiini ambao waliwaona masahaba, ukawa zinaanza changing. Baada ya hapo mpaka zikafika zama na maadili pia yakawa yanapotea taratibu kutokana na ile utandawazi. Lakini je, ni utandawazi lazima sisi uchafue? Je, ni sheria za kimataghuti sisi Waislamu tubadilike? Sio hivyo. Uislamu uko pale pale, sheria za Mwenyezi Mungu ziko pale pale, ni nafsi zetu, nafsi zetu ambazo hatutaki tukubadilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ma yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu haji akatubadilisha katika hali tulizonazo, hali ya mitafarukano tulikuwa tunayo baina familia na jamii, hali ya mtafarukano baina mume na mke, hali ya mtafarukano baina watoto na wazee, hali ya mtafarukano baina baadhi ya wazee kuwafundisha watoto uovu, mpaka inafikia watoto wanakaa mbele za wazee wao hawasalimii na anageuza uso.
Tatizo linatokea ndani ya jamii. Kwa sababu gani? Haya mambo mawili ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasema kabla kumaliza uhai wake. Sasa taraktu fikum shay'aini, mimi ninakwenda, anawaambia sasa naondoka hapa duniani, kama kwamba anawaambia sasa bishara kwamba mimi nimeisha muda wangu wa kuishi hapa duniani, sasa nakuhusieni katika haya mambo mawili ambayo nayaacha. Taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di, vitu viwili ambavyo nakuachieni baada ya kufa kwangu, mkishikamana navyo hamtopotea kamwe, kamwe hamtopotea. Akasema kitabullah, cha mwanzo ni sheria za Mwenyezi Mungu, ambazo sheria hizi tunazisoma na kusoma kwake ni thawabu, kwa sababu ni ibada. Lakini tunasoma tu kwa kuhifadhi na kupata thawabu za kisomo, lakini hatuzingatii yale yaliyokuwa mule, kwa sababu kuna uchache wa elimu ndani ya Waislamu. Na moja katika bidii hii ambayo naichukua sasa hapa insha Allah tukiwafikiwa, ni kwanza kuanzisha madrasa za Kiislamu, sio misikitini tu, kwamba masala ya kukaa vibarazani na wapi yaishe, Waislamu waelimishwe na iwe bure. Waislamu wengi hataki kusoma, hawataki kuchukua majukumu katika dini yao. Mara nyingi utakuta watu kwa sababu hawana kazi, wengine basi wanalichukua. Invest ile time yako kwa kwenda kusoma madarasa na kupata elimu. Elimu haina mwisho, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo huyajui, uondoe ujinga wako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taraktum fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di kitabullah, kitabullah wa itrati. Katika hadithi nyingine imekuja wa sunnati, zote maana moja. Itra maana yake ni maneno yangu yaliyokuwa yametoharika, maneno ya ukweli. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, wama yantiqu anil hawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatamki na kutuambia vitu kwa mapenzi yake na matamanio yake, kwamba anasema tu katika miongozo ambayo anatupa. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Anachosema yeye ni wahi, na wahi ina maana inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukitoka kwa Mwenyezi Mungu maana yake ni mafundisho tunayokuja kuambiwa tuyatekeleze. Sasa leo katika jamii tuna mitafaruko, na inapotokea mitafaruko, nimeangalia kesi nyingi sana, mara nyingi sana, hususan wazee, na ingawa wakati mwingine inachochewa ni mwanamke, lakini hatuchukui majukumu yetu, tunawatupa watoto. Mtu akishakumwacha mke anamtupa mtoto, apeleki huduma, apeleki huduma. Watoto hawajui wanafanya nini. Akiitwa inawa kama kwamba yule mama yeye ndo anawajibika kila kitu. Sasa ukikuta kuna wale mama wengine hawana hata kazi, inabaki nini sasa? Inabaki yule mama aombe, na anapoanza kuomba kuna watu wa aina mbili ambao wanaweza wakamsaidia ndani ya familia au nje ya familia, sio lazima ndani ya familia. Lakini ukikuta katika nje ya familia kuna watu wa aina mbili, kuna mbwa mwitu na binadamu. Mbwa mwitu unasema na binadamu. Mbwa mwitu ni wale wanaochukua fursa na advantage ya kumtumia matatizo kama haya, akamtaka kimwili, amlale ili ampe huduma za wale watoto. Yapo hayo yanatokea, na ikijulikana mama anaambiwa sina kazi, sina bazi, watoto watakula nini? Baba kawatekeleza watoto wake. Na ndio maana tukasema kwamba mahakama ya kadhi zitakuwa na msumeno sasa. Na moja katika suala hili ambalo tulichukulia hatua Na Mheshimiwa Rais ameshasaini, ni kwamba wewe baba utakapoacha watoto huwahudumii, utafuatwa kokote kule ulipo katika kazi yako, utakatwa mishahara yako kama vile wanavyofanya nchi za Canada, Amerika na Europe. Utaangaliwa income yako na lazima uhudumie watoto, utakatwa. Na moja katika ambayo nimeshauri kwamba yule ambaye atawatupa watoto na atatekeleza, hawataki jukumu, azuiliwe kusafiri, awe ban pale airport, hata pale bandarini, hata kwenye kununua tiketi, ikiwa malimbikizo mengi. Kwa sababu gani? Hiyo ni adabu moja ya sheria kuweka kwamba kuitekeleza jamii na kuiweka sawa. Sasa ima tukae sawa sawa kwa majukumu ya Mwenyezi Mungu kwa nafsi zetu, au ije sheria ambayo itakubana wewe, halafu usilalamike hii inakubalika kisheria, kwa sababu hiyo inakuwa ni utekelezaji wa sheria za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ambayo tunaiona inafaa. Upande wa pili ambao wanatesa sana pia wanaume, upande wa wanawake, inapotokea katika mitafaruko hii na mshekiana sheria, wakati mwingine mwanamke anataka ajiteke sheria kwa sababu pande malipikizo yale ya kutoka kwa father, kwa baba, lakini unakuta kwamba baba akipeleka zile huduma, yule mwanamke anazimalizia kwenye hina, anazimalizia kwenye sare za maharusi, watoto wanakaa njaa, watoto hawavai vizuri, watoto hawapeleki kupelekwa fee za madrasa na nyinginezo. Sasa kwa nini sisi Waislamu hatukai tukafikiria kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema, na Mtume ni sheria pia? Mtume kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Sasa uchungaji wetu uko wapi kwa malezi ya watoto wetu? Hizi siku mbili kati bado naendelea kwamba mzee, kama hujui kutumia intaneti, jifunze ili upate kuwa guide watoto wako. Hao wanasomeshwa mengi sana kule skuli, japo vili vitatu ujue namna gani inafunguliwa, ili ukimuona watoto wengi bado wanapewa internet, vyombo vile wanafungua masala YouTube na Google, wanakwenda katika mambo ya sex, wanafungua mitandao ya sex. Ingawa itakuwa ni gharama kubwa sana kwa serikali, lakini tutaishauri pia Wizara ya Habari na Utamaduni, mitandao ambayo itaanza na sex itabidi ifungiwe, sasa isipatikane, na hili jukumu wapewe hizi kampuni za simu ambazo zina provide, na provider mkubwa ni TTCL. Serikali wanayo haki ya kupeleka kule mswada ili kuzuia kwamba watoto wetu wanapotea na maadili. Lakini kuna watu wengine wanapinga, wanataka maadili ya Kiislamu yapotee, watuletee ushoga, watoto wawe mashoga na wasagaji. Njia kuu hii ndio wanaitumia, watoto waanze kuzoea vitu vingi sasa hivi, hata katika vikatuni vyao vya kuchezea vinatiwa rangi ya rembo. Ingawa rangi ya rembo ni rangi ambayo ameiumba Mwenyezi Mungu ile ya mvua, lakini sasa inachukuliwa vyengine, na ikiwa inachukuliwa mwingine tayari kuna shubha. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, waman ittaqa shubhat faqad istabra lidinihi wa irdihi, yote ataepukana na shubha, basi hakika amejivua katika masuala yale na kujiweka sawa katika maadili ya dini yake na nafsi yake. Enyi ndugu wa Kiislamu, tujitahidini sana katika kulea watoto wetu katika malezi yaliyokuwa bora na katika kuangalia na kuwachunga, na hasa mimi nazungumzia hapa tunapotafarikiana kwamba riski imeondoka baina mume na mke, isiwe mmoja wapo anachukulia advantage ya kwamba mimi nitamwadhibu na nitamtesa kwa huyu mtoto. Warabu anasema wahenga, kullu ma zada an haddihi inqalaba an dhiddihi, kila chochote kikachozidi katika mpaka wake kitakugeukia. Na vile vile unasema kama tadini tudani, kama unavyokopesha watu na wewe siku hiyo utalipwa pia, utakopeshwa. Sasa masala ya kutesana katika familia yaondoke. Inafikia hadi jana kesi moja ameipata, Sikulala kuanzia saa 4 mpaka saa 5 niko kwenye simu. Sina haja kusema wapi. Mpaka inafikia mtu anakuwa na zaidi ya wake wawili, lakini wale wake wengine na kashazaa nao upande wa huku hawapendi bibi yao nani, hawataki waende. Kwa nini? Halafu wewe unakuwa huchukui maukifu mwanamume, wewe ndio ulikuwa majukumu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio walikuwa majukumu wa mbele. Lakini mwanaume wa leo siku hizi anaogopa mke, ana sauti mke, anaogopa ataachwa yeye, kwa sababu hajajiandaa kuwa mwanamume kamili. Kwa sababu mwanamke ana kipato, anaogopa akitoa kauli atafukuzwa kwenye nyumba, hatupewa gari tena endeshe, atanyang'anywa, anakosa yale mafao. Na ndio maana unaambiwa ujiandae kabla hujaenda katika nini. Sisemi usichukue favor kwa wake zako, lakini favor nyingi kwa mke itakugharamikia. Usichukue favor nyingi sana. Wanawake hawana subra, na siku ambayo mtakuja kutimuana ndio siku ambayo wewe utaanikwa, utachafuliwa, utawekwa wazi. Limpa hichi nikamuonyesha hivi hivi. Hawana subra. Siri zote za ndani za ndoa zinatoka zinaenda nje. Tuwe tahadhari sana, tuwe na subra. Masala ya watoto ni masala mazito. Ikiwa imemaliza riski, kila mmoja awe cool down, atulize akili yake, aone kuna majukumu na haja kwa mwenzake pia, kwa sababu hata akikaa na mtoto yeye hatomweza peke yake kumlea, anamhitaji mwenzake, na ndio inavyotakiwa. Akimfanyia yeye ukaidi, ampigie mwenzake simu, bwana, mtoto anafanya hivi, unaweza kuja, njoo sema naye mtoto. Na hususan watoto wanapokuwa mabarobaro, ni mabadiliko physical, anaanza kubadilika mtoto, kwa sababu anaanza kuona majukumu sasa ya nafsi yake. Anajiona sasa yeye ana mamlaka, anajiona sasa yeye ana sauti juu ya wazee wake. Hii ndio time nzuri sana ya kumchunga mtoto kuanzia ile ubarobaro 14, 13, 14, 15, 16 mpaka 20, kabla hajaoa, mpaka umkabidhie mke pale ndo unatulia. Lakini hata hivyo pia umchunge, at least akae mpaka miaka 5, akifika hapo unajua tayari ameshakomaa katika ndoa. Tunatakiwa tuwachunge watoto zetu, tunatakiwa tusinyimane haki za watoto hata kuwaona. Wengine wakishakutengana ndo wanakwenda wanachukua watoto wanakimbiza, na ndio maana zinawekwa sheria kali. Inatakiwa hata usisafiri na mtoto, lazima ulete barua ya mzazi wako. Unampeleka wapi mtoto? Anaenda kwa nani? Kwa nini unampeleka kumlea kwa mtu fulani? Kwani yeye hayupo? Yeye ndio majukumu yake ya mwanzo, ana haki kujua mwanawe anakwenda wapi, anafanya nini, anakula nani, anakula nini, anaenda kwa nani. Tuchukue majukumu haya. Kesi nyingi zinatokea. Mwenyezi Mungu atustiri katika masuala ya barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ayuha almuslimun, enyi ndugu wa Kiislamu, hakika majukumu katika Uislamu ni mengi sana. Tunatakiwa tuangalie katika haya majukumu ya kifamilia ambayo ndiyo yanayotutafuna. Chuki zimezidi, na moja katika ambayo ni wahusie na ndo ambayo zinazidisha chuki, mnapokuwa mmetafarikiana, mzazi mmoja akamfanyia chuki mwenzake, ikawa mpaka watoto wanamfundisha kumchukia yule mwingine hata wasisalimie.
Hii ndio anayotokea hata katika masala ya ndoa. Mashehe kuja kusimamia zile ndoa wanapata tabu sana. Kuna wazee wengine wanasusa kuja kuwaozesha watoto wao, wana haki kiupande fulani, lakini anataka kuonyesha kwamba ana haki wakati mtoto alikuwa akimtaka kumlea, mmemnyang'anya, mnamnyang'anya majukumu yake. Kwa hivyo inafika pale hana furaha, hana raha, hahudhurii harusi, watu watafiwa, haendi mazikoni. Na pande ya pili ndio hivyo hivyo, wala haijali. Hii suala wanawake kutojali katika majukumu ya watoto ni hatari sana, na wanaume pia. Sasa hatuwezi kuilaumu jinsia moja na nyingine, majukumu yetu sote. Baba ndio yeye mchunga, kwa wale bado wako na wake zao na watoto zao, chunga sana na chunga sana kuja kupandwa kichwa na wake zako. Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, katika kuwahusia mambo mema wake zetu, istausu bin nisa'i khairan, na kupeni nasaha, muwahusie mambo mazuri na kuwanyoosha kwa kauli njema wake zenu. Na amesema hii mara tatu. Masahaba akashangaa, kwa nini anatuhusia mara tatu? Wakauliza, kaifa dhalika ya Rasulullah, kwa nini? Akasema, liannahunna, hakika hawa wanawake, khuliqna min dhul'in, wameumbwa kutokana na ubavu. Ndio wamezaliwa kwa njia ya kawaida, lakini aliyemuumba mwanzo katika wanadamu alikuwa ni Adam alayhi salam, na ilikuwa ni jinsia ya kiume. Na hii jinsia ya kiume Mwenyezi Mungu akafanya miujiza yake, Hawa alaiha salam akatoka katika ubavu wa Nabii Adam alayhi salam, miujiza. Kwa hivyo hii jinsia ya pili imetoka kwa jinsia yetu wanaume, liannahunna khuliqna min dhulm, kwani wao wameumbwa kutokana na ubavu. Ina maana wana makasoro mengi wanawake. Fa wajja, basi wakiwa watakuwa wanakwenda nje ya mistari, lazima mwanamke atafanya kero tu katika ndoa.
Kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Huyu aliyeua hapa ndio akaenda akaua kule kwa Waislamu, na huyu ndio atakayetufufua wote siku ya Kiyama, na kila mtu atabidi siku ya Kiyama atoe maelezo kilichomleta duniani.
Lazima mwanamke kwenye jamii atafanya kero, sio kama kuna hii tayari ishaumbwa na ishaumbwa kwetu sisi wanaume namna gani? Sasa tutawaangalia na kuwakosoa. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam fa ene wajja amesema fa aqimu, basi wanyosheni, yani waongozeni. Haujambua iqamatul haddi, wengine wanatafsiri sivyo, wanasema iqamatul haddi, wanaanza kuchukua bakora na wachapa. Hatukubali ati na mwanamke hivyo, hajaletwa pale achapwe. Fa aqimu, wanyosheni kwa nasaha, na wanawake wakubali nasaha, kwa sababu yule ndio kiongozi wako mwanamume ndani ya nyumba. Lakini kama tulivyosema kwamba jamii na utandawazi inaharibika, inaharibika sana. Na kuharibika sasa hivi ni hii kuingia katika ma TikTok, ma Instagram. Wengi utawakuta wanawake wako kule, wengi mapambo yao wanayapeleka kule, wake za watu wako wengi sana, wako uchi. Sio lazima uchi ufungue nguo zote, madamu wewe umwambua kulluki aura ayatuha mraa, wewe mwanamke maumbile yako yote ni ya kutamanisha tu. Kwa hivyo unatakiwa ujifunike kila kitu, illa alwajhu walkaffain, isipokuwa uso wako tu na hivi viganja vyako, kwa yule ambaye sio maharimu yako. Ama maharimu yako ndani ya nyumba, ndugu nani, nywele unaweza kuacha wazi, lakini hujambua kila kitu uache wazi. Jana kuna rafiki yangu amenichukua katika bajaji, ananielezea katika maovu yanayofanyika na imetokea Pemba. Ya subhanallah, ananielezea katika sehemu yake iliyokuwepo. Kuna baba alikuwa akilala na kazana mwanawe. Zanzibar kunatokea vituko kwelikweli, Unguja na Pemba. Mwanawe halali amemlala na akamzalisha. Nikamuuliza kumechukuliwa hatua yoyote? Ananiambia no, mambo yanamaliza kwa sheha. Sasa kama hatuchukui sheria sisi na vituko kama hivi vinatokea ndani ya nchi, na sisi Waislamu tunasubiri nini? Maangamizo kwa Mwenyezi Mungu. Hapa hapa Unguja, usende mbali tu, Wanabakwa watoto tele maskuli, madrasa, na kesi tunazisikia, lakini wale wabakaji wale wengine nilikuwa nasoma hata nasikia naangalia siku niko nje, wanafuraha siku mbili siku tatu kashatoka mbakaji, na kuna dalili na kila kitu. Tunaharibu jamii zetu. Yule mtoto kisha kumbaka wa kiume ukamharibu, kuna jamii gani? Ndo hizi katika njia za mashoga ambazo hawatarget leo na kesho, wana target miaka 50 na 100. Dola la Kizayuni lile la Israeli ambalo linateketeza Waislamu sasa hivi Palestine limekuja kuanzishwa baada ya fikra ya miaka 100 ndani ya Madrid, Spain. Wamekaa vikao vyao Wazayuni Freemasons, ulianzisha lile dola 1948 linasimama, lakini ukirejesha miaka 100. Kwa hivyo hata haya maadili yetu, ghazrul fikra, vita vya kupiga hivi vya fikra hawajavianza leo, wamevianza zamani sana, na kwa maana hiyo wanakwenda taratibu katika masala ya miundombinu yao, wataleta hichi, wataleta hichi, lakini wanazijua target. Na ndio maana tunapokwenda kusoma katika masala ya IT na kila kitu, tusome kila kitu zuri na baya, ili unapolisoma lile baya unakuja kuepusha wenzako. Bwana we, unaambia serikali hawa watu wameanzisha hili bana, lengo lao ni hili. Sasa sisi tutafute solution, tu ban na tufunge swala kama hili, na mojawapo kama hizo proxy za internet ambazo zinaonyesha mambo ya uchi zifungwe, zifungwe. Zinaharibu macho, zikiharibu macho zinaharibu maadili ya akili. Watoto wasomi tena Qur'ani, wao itakuwa akili yao kwenye nyuchi zao, na ikishakuwa akili ya kijana katika nyuchi tushaharibikiwa. Na kama hatukuyasema haya, tukionana haya baina sisi nafsi zetu, tutaongoza vipi jamii? Hapo kuna mchezo katika nchi kuhusu maadili, kuhusu maadili. Ile clip tuliongelea last time, ile ambayo walikuwa wanasagana na clip ikaenea Zanzibar na nje, sikusikia hata siku moja wamekamatwa au wamechukuliwa hatua gani hawa watu. Wazi watu wanafanya vitendo viovu alafu wanavitandaza katika mitandao, watoto zetu wanaona. Na ndio maana hapo hata sisi tukitaka kuja kuwalea, lakini kuna upande mwingine unatuharibia. Kwa hivyo lazima pia tuchukue hatua, na jamii tunapoliona kuna kosa fulani katika masuala ya mitandao, tuendee vyombo vya serikali, bwana tuna masuala kadhaa kadhaa, na wao wana majukumu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kullukum ra'in, rais majukumu yake kutuangalia maslaha yetu ya nchi na wananchi, na ndio anavyofanya. Tunahitaji miundombinu, mashallah, sivyo ilivyokuwa. Barabara tutastahimili. Mwanzo walifanyiwa kejeli, mabati mabati mabati. Leo hakuna mtu anasema tena mabati, kwa sababu mnaona sasa yale maendeleo pale wazi yanapotokea. Skuli zinajengwa, zahanati kwa kila wilaya na mkoa zinajengwa kurahisisha. Sasa ikiwa nchi wanachukua majukumu yale mengine, na sisi wananchi tuchukue majukumu yetu, familia tuchukue majukumu yetu, tuwasaidie viongozi. Na wao sio kila kitu kiongozi wanaona, sisi ndio tunaona, tunaishi katika masuala ya kawaida. Kwa hivyo lazima kuwazindua Waislamu wenzetu na kuwapa pia habari viongozi yanayotokea, watu wasaidie katika masuala. Enyi ndugu ya Waislamu, katika mada za familia ni nzito sana, na insha Allah tutapanga kuanza darsa namna gani kufundishana katika msikiti huu. Insha Allah tutaongea na Sheikh Othman Maalim, tutakuwa tuna darsa katika kila wiki ili kuzinduana katika masala ya kheri, katika masala hususan ya jamii, na kufundishana yaliyo ya kheri, na ili kufundishana mambo ambayo kwa haya ni mabovu, kwa hivyo tuyaache. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.